Kidonge kina kemikali inayokwenda kuua bakteria. Mafuta yana kemikali ya kiungu inayoenda kuondoa uchawi. Inatumika, sio haramu. Yaani kama kuna watu wataogopa kufanya hili kwa hofu la kuwasikiliza watu na mitandao ya kijamii, yani hao walikuwa wanajaribu, walikuwa hawana taaluma. Labda wewe unatumia mchanga kuwatibu watu, unaogopa kabisa sasa, yani huko mitandaoni kulivyochafuka, watu wanasema ukitumia mchanga we ni mshirikina. Kutumia chochote katika kumtibu mtu ili mradi si cha haramu, hilo sio kosa. Unaweza kutumia mafuta, unaweza kutumia maji, unaweza kutumia ugali, unaweza kutumia wali, unaweza kutumia kidonge, inategemea. Shida ya sisi wa Afrika, mambo yote ambayo tunaonekana kuyafanya sisi watu weusi tumekuwa tukiogopa, na hata kama ni mazuri, ili mradi jambo lifanywe na mzungu, hata kama baya ndo tunalikubali. Sasa usidharau cha mwingine kwa thamani ya cha kwako. Wakati wewe unaona kile hakina thamani, kuna watu wanafaidika. Hayo mafuta unayoyaona leo hayana thamani, kuna watu wanawasaidia. Huo mchanga unaona leo uto hawana thamani, watu waliutumia ukawasaidia. Kwa nini wewe ukatae? Na hakuna kiongozi wa dini analazimisha mtu anunue mchanga au mafuta. Siwatetei katika hili, bali nasimama katika kweli. Mchanga unaweza kukusaidia. Sa, kwa namna gani inategemea kipaji cha Mwenyezi Mungu cha mja wake mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisemi nampigia debe mchungaji fulani au mtu fulani. Nataka kuzungumzia ikiwa utachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sio haramu, lakini ukichinja kwa ajili ya mizimu ndo makosa.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Dr. Sulle. Nataka niongelee kitu kimoja ya Dr. siku ya leo. Nataka kitu kikubwa sana ni kuhusiana na visaidizi vya maombi. Siku hizi tumeona watu wanatumia mafuta, wanaita mafuta ya upako, kuna mchanga, kuna keki, na watu kweli wanafanya vitu na watu baadaye wanakiri kwamba wanafanikiwa kupitia hivyo vitu, lakini wanamwomba Mwenyezi Mungu, lakini wanakuwa wanatumia hivyo vitu. Nikasema sio mbaya leo nije tuongee hapa na Dr., labda utuelezee kidogo kuhusiana na ile linalofanyika ili inawezekana kweli ukafanyika kwa kutumia kitu kingine kumuomba Mwenyezi Mungu, kwamba usimuombe moja kwa moja.
Kinachoharamishwa katika Uislamu ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa maana kumuomba kiumbe pamoja na Mwenyezi Mungu au kumuomba kiumbe kwa nafasi ya Mwenyezi Mungu. Mfano, umekwenda umeniona mimi Sulle, unaniamini, afu kanambia naomba nisaidie, niponyeshe maradhi yangu, hakuna mwingine ila wewe, wewe ndio muweza wa kutibu, mimi sio muweza wa kutibu. Upe ni haramu, umekosea. Umeeleka sawa sawa? Au ukaenda kwenye kibanda cha kinyamkela, mizimu, vibanda vya mashetani, ukaenda kuomba, nyinyi wazee mko hapa, nyinyi ndio mna uwezo mkubwa. Kibanda chenyewe hata ikinyesha mvua, kikipigwa na upepo kinaanguka. Angekuwa na ukubwa wala asingekaa kwenye kibanda cha hivyo. Afu kibanda umejenga wewe, unaendaje kumwombea mtu ambaye kibanda umekijenga mwenyewe? Hiyo ni haramu, hayo ni makosa. Lakini unachojaribu kukisema kinaitwa khawaswi katika Kiarabu, katika lugha ya tiba kinaitwa khawaswi. Khawaswi ni ile hali ya kutumia kiumbe cha Mwenyezi Mungu kama sababu, sio kinachokufanyisha, kama sababu ya kufikia lengo la kuondoa tatizo ulilonalo. Sio, nimeeleweka? Kama ambavyo unaenda kuitumia Panado, kwani Mungu si yupo? Malaria si analeta Mungu? Kwa nini unatumia Panado? Kwa nini unatumia Malaria Queen? Kwa nini unatumia dawa fulani? Unataka iwe sababu, yani Mungu akuponyeshe maradhi kwa kupitia sababu ya dawa. Hapo nimeeleweka vizuri?
Hapo nakuelewa.
Ina maana kwamba kutumia sababu ya kitu chochote katika kuponya au kusaidia maisha sio haramu. Kuitumia kama sababu sio haramu. Leo unaweza ukawa mtu anaumwa, ukachukua aya za Qur'ani ukaziandika kwa zafarani, ukazichuja kwenye maji ukampa, ukazisomea ukampa mtu anywe, sio haramu, sio kosa. We hujaiomba Qur'ani, hujayaomba maji, umefanya maji, zafarani na maandishi kuwa sababu ya kumponya mgonjwa. Nimeeleweka sawasawa vizuri?
Nakuelewa.
Nimeelewa vizuri? Labda leo mtu anaumwa, ukaamua kwenda kuchukua mafuta mzaituni, mchaichai, mchikichi, mwembe na nini, ukayachanganya, ukayasomea, ukamuomba Mungu, alafu ukampa mafuta na nenda kanywe mafuta haya, kama una maradhi utapona. Sio haramu.
Umeyafanya yale mafuta kuwa ni sababu. Ule mchanganyiko wa mafuta umefanya kuwa sababu. Kama ambavyo mtu kaumwa ukaamua kumpa asali anywe, kama ambavyo mtu kaumwa ukaamua kumpa kidonge anywe, kama ambavyo mtu akaumwa ukamtia drip akapona, haina maana umeiamini drip, umemwamini Mungu, umeifanya drip kuwa sababu. Haya kwanza yalikuwa maelezo ya awali. Sasa nataka kwenda kina kufundisha jambo. Unajua Uislamu umefundisha vizuri sana khawasi. Khawasi ni vitu vya sababu, yani zile asbabi zinazosababisha kumaliza tatizo. Uislamu umefundisha vizuri sana katika tiba. Na hapa nataka nieleweke vizuri. Kinachomuathiri mtu ni khawasi na kinachomuongoa na kumuondoa mtu ni khawasi. Kwa mfano, leo unaweza ukakaa chini au ukakanyaga sehemu. Mtu anaweza kuchota mchanga mahala ulipokanyaga na akakuloga na uchawi ukakupata.
Hiyo nayo naisikiaga sana, yes.
Nimeeleweka sawa? Au unaweza ukakaa sehemu ukapigwa na jua, jini akapita akaona kivuli akachota mchanga akaupeleka kwa mshirikina wake, ukapigwa kwa kile kivuli ukaumia. Nimeeleweka sawa? Maanake mchanga wa kivuli chako unaweza kukumaliza. Mate ulipoyatemea mahala unaweza kumaliza. Maji ulipoogea mahali inaweza kukumaliza. Haja ndogo ulipojisaidia mahali inaweza kukumaliza. Haja kubwa ile ukaikiacha kinyesi ukakiacha ukajisaidia ukaondoka, kinyesi kikachukuliwa kikatiwa dawa kikafanyiwa mandingo, unaoza sehemu ya haja kubwa tena mpaka wadudu wanatoka, na wala mtu hakugusi. Kachukua kinyesi kilichotoka kwenye eneo lako anakipiga naona kwenda. Maana yake asbabi hawasi unaweza kusababisha, yani ile tunaita athari maturube, zile athari za mwili wako, athari za vitu vyako vya mwili vinaweza kuathiriwa. Unaweza kuathiriwa hata kuchukuliwa nguo, uzi katika t-shirt yako unaweza kupigwa, ambayo ushaivaa, mtu akapata t-shirt akachukua uzi tu akaenda kukupiga na ukaumwa. Sasa basi, kama mtu anaweza kuchukua athari za mwili wako akaziroga na wewe uchawi ukakupata, vivyo hivyo anaweza kuchukua athari zile zile akakulogoroa, akakuondoa katika matatizo. Kama ambavyo mtu anaweza kuuchota mchanga kisha akakuroga na ukaharibikiwa, unaweza kutumika mchanga ule ule kukulogoroa kuondoka kwenye matatizo. Kama mtu anaweza kuchukua maji uliyoyanawa kwa mikono na akakuroga akakuharibu, anaweza kuchukua maji yale yale yaliyomwagika wakati wa kunawa akakutengeneza. Kikubwa hapa tatizo ni taaluma. Sio kila mtu anakuwa na taaluma ya kutumia khawasi kuondoa tatizo la mtu. Hii nataka kumaanisha kwamba kutumia visababishi au vinasaba vyovyote vile katika kumsaidia mtu, ili mradi sio katika vile vya haramu, sio kosa. Usitumie tumavi ukamlisha mtu, usitumie mkojo ukamnywesha mtu, lakini zile athari maturube unaweza. Lakini kitu kingine watu wanatakiwa wajue, kwa mfano mchanga. Mchanga ni udongo. Asili ya mwanadamu ni udongo, ujue.
Yes, ushawahi kuisema hii. Hata yeye muumba
Sio na Mungu kasema, sio mimi. Mwenyezi Mungu anasema kamuumba mwanadamu kwa udongo. Udongo ndio asili ya mwanadamu. Na ndio maana vitu vyote vinavyopatikana kwenye udongo, kwenye mwili wa mwanadamu vipo. Na ili viendelee kurutubika na kuimarika kwenye mwili, Mungu ndo maana akaruhusu tule wanyama, tule matunda yanapandwa chini ya ardhi, wanyama wanakula majani, matunda na mimea yanapandwa chini ya ardhi, vinabeba vile vinutrition vya asili na kuvirudisha katika miili yetu kwa njia ya chakula, vinywaji na pamoja na matunda. Tunapokula ndo tunapata hivyo vitu. Sasa ninachotaka niseme, ardhi, mchanga, udongo ndio asili yetu sisi kama binadamu. Kwa hiyo kupitia mchanga unaweza kurogwa ukaathirika, na kupitia mchanga unaweza kutengenezwa na ukapona. Hivyo vitu vipo. Shida tu ni kwamba watu hawana elimu ya kutosha katika swala la kutumia visababishi ili kumsaidia mtu. Sasa shida nyingine iko hapa, watu wengi wanaogopa kusaidia watu kwa hofu watu fulani wanakataa. Mfano, labda wewe unatumia mchanga kuwatibu watu, unaogopa kabisa sasa, yani huko mitandaoni kulivyochafuka watu wanasema ukitumia mchanga we ni mshirikina. Sasa ushirikina umeingiaje? Mimi nimeuomba mchanga au nimetumia mchanga kama kisababishi? Kama kuutumia mchanga kumponesha mgonjwa maradhi Ni ushirikina, na kutumia kidonge ni ushirikina. Kwa nini asiombwe Mungu tu akuponyeshe malaria?
Labda
Kwa nini unameza kidonge?
Labda watu wanaamini katika dawa zile za hospitali, wanaamini katika sayansi ile ya kikemikali kwamba kemikali fulani ikienda inaenda kuwa labda bakteria fulani au virusi fulani
Na huo mchanga au hayo mafuta yanakwenda kumuondoa jini ambaye hafi na hizo kemikali. Kwani jini ukimmezea kemikali anakufa? Anauacha mwili? Sasa tuharamishe tu kwa sababu vinafanana? Na haramu na halali katika Uislamu haifananishwi kwa kutumia kufananisha. Haramu na halali katika Uislamu inategemea na faida na madhara. Ukisema kitu kinachofanana na hiki, hiki haramu, hiki halali, umekosea. Kwa sababu hata dadako sawa na mkeo, mbona mmoja halali kumuingilia mwingine sio halali? Yaani hiyo sio haingii kabisa hiyo. Nachotaka niseme, kila kitu kinafanya kazi kwa nafasi yake. Kidonge kina kemikali inayokwenda kuua bakteria. Mafuta yana kemikali ya kiungu inayoenda kuondoa uchawi. Maji yana kemikali ya kiungu inayoenda kuondoa jini. Inatumika, sio haramu. Yaani kama kuna watu wataogopa kufanya hili kwa hofu la kuwasikiliza watu na mitandao ya kijamii, yani hao walikuwa wanajaribu, walikuwa hawana taaluma. Mwenye taaluma ni kung'ang'ania msimamo wake ili mradi anaisaidia jamii, na nje ya kuwa hatoki katika kumkosea Mwenyezi Mungu. Narudia tena, kutumia chochote katika kumtibu mtu ili mradi si cha haramu, hilo sio kosa. Unaweza kutumia mafuta, unaweza kutumia maji, unaweza kutumia ugali, unaweza kutumia wali, unaweza kutumia kidonge, inategemea. Shida ya sisi wa Afrika, mambo yote ambayo tunaonekana kuyafanya sisi watu weusi tumekuwa tukiyaogopa, na hata kama ni mazuri, ili mradi jambo lifanywe na mzungu, hata kama baya ndo tunalikubali. Hilo jambo sio sahihi kabisa. Bado tuna vitu vingi Mungu katupa, hata wazungu wanatakiwa kutuiga, kwa maana ya karama na vitu vya asili vyenye uwezo wa kuondoa matatizo mbalimbali viko kwetu, viko Afrika. Africa the best one, vina uwezo mkubwa vitu vya Afrika kuondoa matatizo katika maisha ya wanadamu. Kwa hiyo mimi nasema kutumia hivyo bado sio makosa. Unaweza kupata maji ukayasomea ukayaombea, mtu akanywa akapona tumbo lake, mpe.
Sasa hapo kuna hiyo ya kusaidia, alafu kuna hii ambayo imekuwa ni notion sana, ambayo sasa wanapiga kelele watu ambao labda inawezekana hata sio watu wa kusali sana. Inawezekana mtu hata hana imani hizo wala hana shida na hiyo. Yeye anacholalamikia ni hivi kwamba mtu anatumia ule mchanga, anauchota ule mchanga, anaenda kuwauzia watu, kwamba anafanya biashara, anakuwa kama anawadhulumu. Ndio wanawaita, kwa sababu wachungaji wengi wanafanya hivi, wanawaita wachungaji matapeli, kwamba wanatumia ule mchanga wanawauzia watu, wanafanya biashara, wanajinufaisha wao, wale watu wanabaki kwenye umaskini. Hilo hapo ndo limekuwa kama na mgogoro sana.
Nataka niseme kitu kimoja. Hakuna mtu anaweza kusimamia na kuendesha kitu bure. Hata Mungu uhai hajautoa bure. Kakupa uhai alafu akakulazimisha kumwabudu. Kwani Mungu alikuwa na ulazima gani kutulazimisha kuabudu? Si angetutia tu peponi au motoni, si maamuzi yake? Kwa nini katulazimisha kuabudu? Kwa sababu kila kitu kinahitaji gharama. Gharama ya pepo ni ibada. Gharama ya moto ni madhambi. Sasa katafuta lori, kabeba mchanga, kawalipia, kaleta kijiko, kakuzia 50,000, kakiombea, na wewe unaamini utapona, ukaenda ukakichukua, ukatumia, ukapona. Tatizo lake liko wapi? Kwa sababu yeye hajalazimisha wewe ununue. Yeye kaonyesha ubora na thamani. Wewe una hiari kufanya au kutokufanya. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Alafu kuna kitu kingine nataka niseme, kutofautiana katika mawazo ni kanuni ya kimaumbile. Kutofautiana katika mawazo ni kanuni ya kimaumbile. Sio kila unachokiamini wewe lazima mwingine akiamini. Ndio maana mwanamke mzuri unayemwamini wewe ukamuoa, wengine wanamtema mate, hawana kazi naye. Ndio maana mwanamume mzuri unayemwamini wewe akakuoa, wengine wanamtema mate, wanamuona fala, hawana kazi naye. Sasa usidharau cha mwingine kwa thamani ya cha kwako. Wakati wewe unaona kile hakina thamani, kuna watu wanafaidika. Hayo mafuta unayoyaona leo hayana thamani, kuna watu wanawasaidia. Huo mchanga unaona leo uto hawana thamani, watu waliutumia ukawasaidia. Kwa nini wewe ukatae?
Na hakuna kiongozi wa dini analazimisha mtu anunue mchanga au mafuta. Siwatetei katika hili, bali nasimama katika kweli. Hiari yako kufanya au kuto kufanya. Kikubwa katika ibada usimshirikishe Mungu. Ikiwa huyu anayetoa mchanga anamshirikisha Mungu, hilo sasa jambo jingine.
Hivi kumshirikisha Mungu unamaanisha nini?
Kumshirikisha Mungu ni kumfanya kiumbe anafanya badala ya muumba au pamoja na muumba. Kwa mfano, mimi nimeuchukua mchanga afu nikawaambia watu mchanga huu ndio unakutibuni, sio Mwenyezi Mungu.
Na je, ukisema huu mchanga na uombea kupitia huu mchanga mimi nipone, Mungu ubariki huu mchanga, alafu huu mchanga mimi
hata mimi nikauombea nikakwambia kwa mchanga huu kanyaga mashetani yaondoke, unapona. Hiyo sio kosa. Nataka nikupe kisa niliwahi kukisema na nitakirudia leo. Pale Bagamoyo kulikuwa na marehemu Sheikh mzee mmoja zamani waliomsaidia Mwalimu Nyerere kupata uhuru, alikuwa anaitwa Sheikh Suleiman Takadir. Yule mzee aliwahi kujiwa na mmoja kati ya wakurugenzi wa marehemu Mwalimu Nyerere miaka ya 80 mwanzoni kabisa kule, miaka ya 80 mwanzoni. Katika idara yake alifanya jambo. Mwalimu Nyerere alikuwa kama Magufuli enzi zake. Yaani ukikosea na kutumbua hapo hapo, kama mama saizi ukiharibu anaharibu. Yani ukiharibu naye anaharibu. Hongera sana mama. Da, mama sasa hivi naam, sasa ndo tunaiona rangi ya mama. Nimeeleweka sawa eh? Sasa huyu bwana katika idara yake kukaonekana kumefanyika kosa. Lakini aliyefanya kosa alikuwa ni msaidizi wake. Yeye anabebwa na kosa kwa sababu ya nafasi aliyo nayo, alafu amemtegeshea mpira wa jiwe kaubutua, kaonekana aliyefanya kosa yeye, kumbe aliyefanya kosa msaidizi wake. Huyu bwana akafikiri, akaona kwa nini niwe mbuzi wa kafara na mashehe wapo, akaamua kwenda kwa marehemu Sheikh Takadir, mmoja katika mashehe waliotafuta uhuru nchi, waliokuwa tano ile ya mwanzo. Yule bwana akaenda. Alipofika kule alimkuta Sheikh kaenda kufua. Unajua mashehe wa zamani walikuwa wanafua wenyewe, hawafuliwagi na wanawake. Kuna siri tutaieleza siku nyingine. Aliporudi kufua, yule mzee kakaa mpaka yule bwana karudi kufua. Alipokuta pale akamkuta, akakaa, akazungumza, wakasalimiana, akamuuliza bwana, mimi na shida. Shida yako nini? Akamuelezea kisa, ambia hivi, nimeambiwa mimi Jumanne nikaripoti kwa mwalimu, na nikiripoti navyomjua mwalimu, yani kazi sina. Na sio kazi tu, naweza kukung'utwa viboko 12 au naweza kuwekwa jela. Yule mzee anaga mchezo. Akamwambia basi ili jambo hukufanya kweli kabisa. Akamwambia tumtawakali Mwenyezi Mungu. Alichokifanya Sheikh Takadir, akaagiza uende ukachukue, akachukue mchanga yeye mwenyewe. Ule mchanga nyayo aliyokuwa anajia pale akaichukue, akachota mchanga akaleta kwa Sheikh. Sheikh akasoma Surat Ikhlasi, Kul huwallahu 11. Lakini kila alipokuwa anasoma zikifika witiri tatu anaambia mwaga mchanga kwenye moto, tia nia. Zikifika tatu mwaga mchanga kwenye moto, tia nia, mpaka zikakamilika zote. Mwisho akasoma mbili, kwa sababu 3 3 9 11 unaongeza mbili. Akasoma mbili kisha akamaliza, akamwambia arudi nyumbani. Yule akamuuliza sasa unanipa dawa gani? Akamwambia dawa ya nini? Mimi nishamaliza dua, wewe nenda nyumbani. Akamwambia shekhe, mimi nataka dua. Akamwambia kama huiamini Qur'ani huniamini na mimi, ondoka. Sina kitu kingine cha kukupa zaidi ya hivi. Yule bwana akageuka akarudi. Wakati ule Bagamoyo kwenda siku nzima, barabara mbaya, kilomita 160 hizi kuja mjini ilikuwa unatembea siku nzima na gari, pengine unafika kesho. Barabara mbaya, mlima wa Tegeta ule unaua vibaya enzi hizo, miaka ya 80. Basi yule bwana akarudi nyumbani Jumatatu, akaenda kazini. Anafika kazini Jumatatu, mwalimu anamwita, anamwambia jieleze. Yule bwana anajieleza, katumwa wachunguzi kwenda kuchunguza, ikaonekana alichoeleza ndo sahihi. Yule bwana akatumbuliwa wa chini yake, na yeye akapandishwa cheo. Si nimeeleweka sawa sawa? Lakini khawasi iliyotumika kuomba dua ni nini? Mchanga. Sasa karama ni kitu kingine. Mchanga unaweza kukusaidia. Sasa, kwa namna gani? Inategemea kipaji cha Mwenyezi Mungu cha mja wake mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisemi nampigia debe mchungaji fulani au mtu fulani. Nataka kuzungumzia Athari za vitu mbalimbali zinavyoweza kusaidia kutatua changamoto katika maisha ya mwanadamu, iwe kiuchumi au katika mahusiano na kadhalika na kadhalika. Ipo.
Sasa kuna swali moja ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Kwa mfano unapozungumzia mchanga, unapozungumzia maji, unapozungumzia mafuta, kuna hii ya kutumia mpaka wanyama. Mtu anakuambia anachinja ile atamuomba Mungu kupitia huyo mnyama atafanikiwa. Kuna hayo kweli?
Kwani Wakristo si wanaamini kwamba Ibrahimu alimchinja Isaka? Alitaka kumchinja Isaka, Mungu akaleta kondoo. Waislamu si wanaamini Ibrahimu alitaka kumchinja Ismaili, Mungu akaleta kondoo? Ikiwa utachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sio haramu, lakini ukichinja kwa ajili ya mizimu ndo makosa.
Okay, sasa hili shida inapokuja kwenye hivi vitu sasa hivi ambavyo ni vitu vya kawaida ambavyo siku hizi tunaona kama ni maajabu, inawezekana vinatumikaga siku nyingi sana, kwa sababu kuna hata sehemu Yesu alitumia tope lenye mate akampaka usoni kipofu akaona. Sawa, hiyo ni kwenye Biblia. Lakini kuna hii ambayo huwa wanaitumia waganga, kwamba mimi nikienda mganga nataka nifanikiwe, nataka mahali, nataka nini, labda nina shida gani, anakuambia mlete mnyama, labda leta kondoo au leta kuku, tunachinja, tunafanya kitu ambacho ni cha kiganga, tuseme, ambacho sisi tunahesabu kama ni uchawi.
Kitu gani sasa ndio nikijue? Sio kwa kila alichochinja mganga ni haramu. Kwanza tujue kachinjaje, kachinja kwa lengo gani? Ikiwa atachinja kisha ya kwa majina ya mizimu, akakwambia damu kaoge, damu kaweke mahali fulani, damu kafanye hivi, hiyo haramu. Lakini kama kachinja kwa lengo la kutoa sadaka baada ya dua, mnyama akachunwa, ukaambiwa imetolewa kwa watoto yatima, imetolewa kwa maskini, sio kosa.
Ndio hawa waganga wanafanyaga hivyo, kwamba anachinja mnyama yule, anasema anateketezwa au anachoma, watu wanakula, alafu anakuambia hapo mnafanya zile dawa. Sasa tunasema hao ni waganga wa kienyeji. Tunaonaje kwamba wakija kutumia kiongozi wa dini, tunaona kama viongozi wa dini wapo kinyume na waganga wa kienyeji?
Kwanza nataka niseme kuna watu wamezoea tabia au maisha fulani, kwamba kuna watu wamefundishwa na wameaminishwa kila mganga ni mshirikina. Sio kweli. Na sio kila uganga ni ushirikina, sio kweli. Bali mle ndani ya ule uganga ndio kuna particles zinaweza kuzalisha ushirikina. Sasa hii ni elimu, usiwatukane tu watu kwa sababu hiyo, wala usimseme mchungaji na kumkana mchungaji na kumtukana mchungaji kwa kumfananisha na mganga. Ndio maana nikasema haramu na halali haifanywi kwa kufananishwa, inafanywa kwa mujibu wa sheria. Vilivyokatazwa vimebainishwa na vilivyohalalishwa vimebainishwa. Tusiwadhalilishe na kuwatukana watu kwa kufananisha. Nimeeleweka sawa? Wasitukanwe watu kwa kufananisha kwamba wachungaji au mashehe sasa hivi washirikina, kwa sababu kwenye dua wanasema unatoa kafara ya mnyama, unachinja mnyama. Sio kuchinja mnyama haramu. Maisha yako kwenye kusacrifice yapo, lakini una sacrifice kwa ajili ya nani? Hiyo ndo pointi ya msingi. Ukisacrifice kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sio kosa. Ukisacrifice kwa ajili ya shetani ndio haramu. Sasa mchungaji akichinja alafu akakupa damu unywe, akakumwagia damu, huyo kakosea. Shekhe akachinja akakupa damu uoge, au akakwambia kachimbie kwenye mlango, hiyo haramu. Lakini kachinja, damu imeachwa pale, imefukiwa, mnyama kachunwa, wa sadaka imepelekwa kwa watu wamekula baada ya dua, wewe ukawa umetanguliza kama sadaka yako, hiyo imeswihi, haina shida kabisa.
Basi kumekuwa na mgongano sana hiyo. Lakini je, kwa nini kunakuwa na umuhimu basi kwa sisi sasa binadamu tufanye? Mimi sio shehe, sio mchungaji, yani sina elimu kabisa hiyo, nakuja kwako. Kwa nini kuna umuhimu sasa wa kutumia hivi vitu, kwamba atanipa mtu chumvi au kama hivyo ulivyosema atanipa mtu mchanga, atanipa mtu mafuta, kwamba haya atakusaidia? Kwa nini inakuwa kwangu rahisi sana kuamini hivyo kuliko asingenipa kabisa? Kama unavyosema huyo mkurugenzi ambaye aliambiwa bwana, hiyo mimi hainitoshi, nataka dua kabisa. Kwamba kwa nini inakuwa rahisi sana mtu kuamini kwenye hivi vitu? Sasa tunasema vitu vinavyosaidia katika kufanya maombi kama ulivyosema wewe.
Vitu vinavyosaidia khawaswi au vitu visaidizi katika maombi vina nguvu zaidi katika kutatua changamoto kuliko kutumia khawasi, kwa sababu mtu ambaye kang'atwa na mdudu, njia ya kuondoa ni kuondoa yale maumivu pale yalipo. Na lazima tukubali Kupitia visaidizi ndio watu wengi wanaumizwa, na kupitia visaidizi ndio watu wengi wataponywa. Nataka nikwambie, mimi niliwahi kukaa na shehe mmoja zamani, zamani kidogo. Kuna mtu mmoja alikuwa mfanya biashara. Nataka kitoe kikisa leo watu wajifunze kitu. Yule mtu alipokuwa amekuja kwa yule shekhe na kuomba msaada wa dua, yule shekhe alimwambia, sikiliza, katafute nguo shuka yenye rangi tatu tuje tufanye dua. Sasa shuka ya nini? Akamwambia usinunue nyekundu, nyeupe na nyeusi, shuka moja lakini mle ndani na madoa madoa ya rangi tatu. Kaleta ile shuka, wakaitandika, akaambiwa kaa chini. Kakaa chini, kapigwa kisomo. Si nimeleweka sawa sawa? Kilipigwa kisomo. Baada ya kumalizika kisomo, ile shuka ilipokunjwa ikatofautiana, yaani upande mmoja ukawa mrefu, upande mmoja ukawa mfupi. Si umenielewa? Na wakati yote ilishona ilikuwa sawa, ukiikunja yote iko sawa, lakini walipojaribu baadaye, upande mmoja ukawa mfupi, mmoja ukawa mrefu. Akamwambia dua ishakubalika, hiyo shuka nenda kaichome moto. Ukichoma moto, chukua hayo majivu, changanya na hizi dawa, oga, alafu endelea na shughuli zako. Baada ya mwaka alirudi kwenye uchumi ule ule ambao alikuwa kaupoteza. Si nimeeleweka? Nini kilichofanyika? Maana yake kile kitendo cha upande mmoja kunyooka, upande mmoja kuwa mdogo, mmoja kuwa mkubwa, wakati wanasoma dua ile ni khawasi, ile ni kitu cha ziada Mungu alikifanya pale kwa nguvu za viumbe waliokuwa katika ile dua, walitengeneza njia ya kumsaidia huyu mtu. Manake pale ilikuwa inatengenezwa dawa kutoka katika ile shuka alokuwa ameikalia, yani ilikuwa vinafungwa vinakunjwa vile vibaya vinavyomzunguka vikae pembeni na vile vizuri vinavyomzunguka vikae sawa na yani ule upande ulio, manake baadaye nilimuuliza shehe, ambia siri yake, nasema ule upande shuka imesinyaa, manake ulikuwa unakusanya vitu vibaya vya yule mtu yote na kuvingoa, na ule upande uliobaki manake vile vya sawa sawa vyote vilibaki kwake. Akichoma ile shuka akaoga lile jivu pamoja na dawa, yepe automatically yeye anasafika, vile vitu vibaya vinaondoka, anabaki na vitu vizuri. Yale yaliyokuwa yanaharibu pesa yake, yanaharibu uchumi wake, yanaharibu kazi zake, automatically anaondoka. Sasa kama unauita ushirikina, haya kashirikisha nini hapo? Kashirikisha nini hapo? Na kamweka mtu juu ya nguo, kamsomea dua, shuka imebadilika, imechomwa moto, imechukua jivu, kaoga. Yeye kamshirikishaje Mungu hapo? Kwa sababu hakuitegemea shuka, hakuiomba shuka, hakuomba majivu. Sio, unanielewa? Kamuomba Mungu ila katumia khawasi. Sasa hizo elimu, hizo ni elimu. Zamani watu walikuwa na fimbo hizo, na hii mikongojo ya kutembelea hii. Anaweza kutembea akafika mahala polini usiku. Najua huu msitu huu una wanyama huu. Nikitembea hapa stoboi. Labda wako wawili na mwanawe au na mjukuu wake. Wanachukua fimbo ile wanaiweka hapa, yani wanaiweka kwenye nani hivi, wanaibana hivi sawa? Kama mtu kakaa juu ya pikipiki. Nikisema hivyo, watoto zamani tulikuwa tunaendeshaga gari za miti eh? Yani huyu anashikilia mbele huku kimti na anashikilia nyuma, mmekaa watu watatu, mnatembea jiji, mnaendesha hivyo. Lakini wote ule mti mmeubana kwa mapaja yenu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Basi wako watu walikuwa wanaweza kufanya hivyo, anauweka ule, alafu fumbeni macho, fumba macho. Msifumbue mpaka mtakaposema mfumbue. Ndio inasomwa dua dakika 2-3, kuna majina ya Mungu anasomwa. Yani mnajikuta tu sekunde, fumbua, ukifumbua uko ng'ambo ya lile pori. Shavuka. Watu wanavyo hivyo vitu, elimu imepotea. Unajua, acha nikwambie kitu. Mayahudi ndio maadui wakubwa wa kuharibu maarifa. Mayahudi walipogundua kwamba Mungu kashusha maarifa kwa Waislamu, yale maarifa ya Uislamu yote maadui wa Kiyahudi wakayavunja na kuyaondoa na kuambia hiki haramu, hiki bida, hiki hivi. Wakafundisha katika university kwa kutumia hekima ya uongo. Mwisho wa siku wakapoteza maarifa. Lakini nataka nikuambie kitabu cha Qur'ani na maarifa ya Uislamu yana vitu vingi sana vya kuifanya dunia iwe nyepesi kuendeka. Na ndio maana zamani shekhe ilikuwa rahisi kuonekana mchawi. Zamani shekhe akisoma Al-Badri, kama umeiba kweli unavimba tumbo. Zamani mke wa mtu ukimchukua kweli unasomewa unapata. Lakini baada ya kuondolewa maarifa ya Uislamu na watu kubaki tu na elimu ya tauhidi bila ya kuwa na maarifa ya Uislamu, leo mtu anaenda kuiba viatu msikitini, mnamwombea dua ndo kwanza anapata mbinu ya kuiba viatu vingine.
Okay, labda sasa kwa kumalizia, imekuwa rahisi sana sasa watu kuita labda vitu fulani uchawi. Kwa mfano hiyo mimi ulioniambia ya fimbo hiyo kuweka, najua, lakini najua ni uchawi. Yaani najua kuna watu kweli wanafanya na najua kwamba huo ni uchawi. Labda kwa nini imetengenezwa hivyo na imeshakuwa uchawi? Kwa kumalizia sasa, kwa nini imeshaonekana kwamba uchawi? Ukinifanyia hivi Dr. Sulle, ukanipa haya maji bwana wewe yaoge, fanya hivi, utafanikiwa. Na mambo yakifanikiwa, mimi najua umetumia sio Mwenyezi Mungu. Najua kuna vitu vingine vimetumika.
Sababu ni kwamba dunia ya leo kila neema ina adui wake, na maadui kazi yao ni kuikataa tu neema. Yaani kila ambaye mimi Mungu akinipa neema, yule asiyejua ile neema aliyonipa mimi Mungu, yeye ndo anakuwa adui wa kwanza kuipiga vita. Sasa ili mimi watu wasiniamini, lazima nipewe jina baya. Kama vile unavyoona mbwa ukitaka kumuua lazima umpe jina baya. Kaiba nyama, sio anaingiaga uvunguni, wakati wa kulala anachungulia watu vitandani, siku akikusikia unampiga na gongo atasema kumbe lile paka jizi. Wakati wala ulikuwa si mwizi wala hujakosea. Sio kila kinachoitwa haramu na dhambi ni kweli kinafanywa kimakosa, bali watu wameamua kuharibiana katika maisha. Yaani dunia leo ni dunia ya kuharibiana. Fanya utakavyofanya, kuna watu watakuharibia tu.
Tunaweza kwamba mtu fulani akiwa tu tajiri huyo hapa inawezekana ni mwizi.
Freemason huyo, mwizi huyo, kafanya hivi, ndio ilivyo. Yaani hakuna jambo zuri leo unaweza kulifanya alafu jamii kaamini hilo jambo ni zuri na wakakuacha. Lazima wakuradi tu, lazima wakutukane tu, wakuharibie tu CV yako. Yaani leo tumekuwa kama mkaa, usipokuunguza basi utakuacha na masizi. Ndio binadamu wengi wa leo walivyo.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.